Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amma ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man tazawwaja faqad istakmala nisfa dinihi falyattaqillaha fi shatri al-baqi. Baada ya kushuhudia tukio hili la ndoa, tuna machache ya kukumbushana ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyakumbusha mambo hayo. Anasema katika hadithi, man tazawaja, yule ambaye atakayekuwa ameoa, faqad istakmala nisfa dinihi, atakuwa ameshakamilisha nusu ya dini yake. Falyattaqillaha fi shatri albaqi, basi na amche Allah katika nusu iliyobakia. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inataja suala la ndoa kuwa ni nusu ya dini, kwa sababu katika suala la ndoa inasimama misingi yote ya dini, na ndiyo maana ikawa ndoa ni nusu ya dini. Mume ana jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba mkewe anaishi katika misingi ya hiyo nusu ya dini, lakini pia mume mwenyewe ana jukumu zito sana la kuhakikisha kwamba ndoa yake anaifanya kuwa imetimiza nusu ya dini, kwa sababu wako ambao wanaoa lakini wanaishi maisha ya kishetani ambayo haifai kuita kuoa kwao kuwa ni nusu ya dini, bali wanakuwa wako mbali zaidi na dini. Kwa hiyo ndoa ya kisheria inakuwa yule mwenye kuoa anahesabika ametimiza nusu ya dini itakapokuwa katika ndoa yake anatimiza amri za Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwanamke anakuwa katika masuliyatu walidaini, yani katika namna ya masulia wazazi wawili pale anapokuwa amezaliwa mpaka siku ya leo, yale aliyoyafanya wataulizwa wazazi wake, kwa nini hawakumsimamia binti katika malezi kadha kadha kadha. Lakini hivi leo intaqalat masuliyatihima, kule kuulizwa kwa wazazi wawili kunakuwa kumeondoka, min abawaiha ila zaujiha, kutoka kwa wazazi wake wawili masulia hayo yanakukabidhi mumewe ambaye amemuoa huyu binti. Kwa hiyo kuanzia hapa na kuendelea, atakayeulizwa atakuwa ni mume aliyeoa, na ndiyo maana unaambiwa falyattaqillaha fi shatril baqi, basi muogopeni Allah katika nusu iliyobakia. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala ndoa amelitazama kwa namna pana sana, lakini pia akalitazama katika namna ya muamala, kwa namna ya kuishi na mke vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliangalia hilo katika namna nzuri sana. Mtume anasema antutimaha idha ta'imta, unatakiwa umlishe pindi utakapokula, kwa maana jukumu la kumlisha unalo wewe. Wa antuksiwaha idha iktasauta, na umveshe utakapovaa wewe, kwa maana majukumu yale ya kumhudumia, kula na kuvaa na kulala, yanakuwa yako juu yako. Kisha akasema wala tadribil wajha, na wala usije ukampiga katika uso wake. Wala takbah, wala usimseme maneno mabaya kwamba sura gani, lakini mwanzo na ulimuona mzuri. Kwa wala takbah, wala usiseme maneno mabaya. Haya ni namna ambavyo muamala Mtume anaufundisha katika masala na masuhulia mazima ya suala zima la ndoa. Kwa hiyo tunamuhusia bwana harusi aishi na mkewe kwa wema kama ambavyo alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah ametaja ndoa kuwa ni tukio la kujaza familia. Ya ayuha nnasu ttaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, enyi watu mcheni Mola wenu ambaye amekuumbeni kutokana na nafsi moja ya Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, na akaumba kutoka katika nafsi hiyo akamuumbia mkewe. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, na akajaza kupitia wanandoa hawa wawili wanaume wengi na wanawake wengi. Kwa hiyo makusudio ya ndoa yanakuwa ni kujaza familia, kujaza kizazi katika jamii. Kwa hiyo wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, na mcheni Allah ambaye mnaombana kwa jina lake na mnatengeneza kizazi kwa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tujitahidi sana katika masala haya ya ndoa, tunatakiwa tumche Allah subhanahu wa ta'ala na tuishi katika misingi hiyo ili ndoa zetu ziweze kupata baraka na kudumu kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha Allah anasema katika alama za kuwepo kwake ni kukuumbieni nyinyi kutokana na nafsi zenu wanawake ambao mtaweza kutulia kupitia hao wanawake. Kwa hiyo inatakikana baada ya kumpata mwanamke, mwanaume anatakiwa atulie, na ndiyo maana ya malengo ya hii aya. Isionekane kwamba tayari una mwanamke lakini pia nje una wanawake wengine, hapo utakuwa umekosa utulivu katika ndoa yako. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala at-tawfiqa was-salama, wa nasallallahu subhanahu wa ta'ala an yubarika fi nikahakuma, wa naqulu barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa ja'ala wa jamaa bainakuma fi khairin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.